Ibada Upupu.
Yo.
Leo kwenye Hot Pills kuna habari gani huko kwani?
Bwana. Maelekezo ni kwamba
Ndio.
unamwona Marioo.
Ndio.
Marioo ametangaza ujio wa project yake ambayo anatizi sasa hivi vitu mbalimbali kwamba sasa bana inakuja, sio muda mrefu.
Kweli. Yeah. Yes. Ndio.
Mimi ninamwaminia sana Marioo, yani katika watu ambao wana imani kubwa sana na Toto Badi kwenye project zake, basi ni mimi hapa, kwa sababu nishazishuhudia ngoma nyingi anazozifanya zinaondoka, sio tu ngoma, mpaka album.
Definitely. Ndio. Kabisa. Yeah. Yeah.
The Godson ni miongoni mwa album ambayo kuna nyimbo mpaka leo zinaendelea kufanya vizuri, na almost album nzima ile ilipata mafanikio makubwa sana kwenye soko ama kwenye music industry.
True say. Definitely. Definitely. Yeah. Yeah. Sahihi.
So sasa hivi anakuja na kitu kingine na ametoa task kwa baadhi ya mashabiki wa muziki kumuelezea. Unajua anatizi ile alama yake, ile symbol ya triple M CX double I.
Yeah. Kama namba fulani za Kirumi hivi. Ndio.
Kwa anauliza hapa bwana, atakaye nani anaweza akajua, nani anaweza akajua hiki kitu kina maana gani, na akatangaza dau, mtu ambaye atapata basi atampa zawadi.
Ah, ni kodi hiyo eh? Okay. Yeah. Now, okay. Mzigo huo. Yeah.
Zawadi gani bado hatujajua.
Yeah.
So wito wangu kama ambavyo nimesema, by the way ni EP. Wito wangu kwa Marioo na kila msanii ambaye anatoa EP ama album.
Yeah.
Yupo Marioo anakuja na hiyo EP, yupo Ibraah, umeelewa eh?
Yeah, yeah.
Ibraah ana EP yake ambayo sasa hivi inafanya vizuri, sote tunaijua.
Yes. Ndio. Yeah.
Na kila msanii ambaye anafanya hivyo, natamani sana wawe wana, yani hizi album ama EP ziambatane na tour.
Ah, mzee, leo tuliamka pamoja nini? Yole.
Kwa nini?
Yole, hicho kitu umezungumza. Hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nayo nakuja nasema leo ndio kitu ya kuongea.
Kweli?
Yeah.
Basi tutasisitiza hapo.
Kabisa.
Lakini hoja yangu ni kwamba tunapaswa kuchukua vilivyo bora kutoka kwa wenzetu.
Yeah. Sahihi. Sahihi.
Angalia namna ambavyo wenzetu nje wanavyokuja na mikakati. Na ndio maana sisi hapa tumeng'ang'ana, album hailipi bwana.
Yeah, yeah.
Siwezi kutoa album mimi.
Yeah.
Rayvanny alitoa album ya The Big One.
Yeah. Yeah.
Ametoa tu album, unategemea streaming platform pamoja na kuitwa kwenye show.
Yeah.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Unapoandaa EP ama album yako, make sure unakuja na mikakati pia ya kuhakikisha unafanya tour ambazo zitalipa.
Yeah. Yeah. Kabisa. Kabisa.
Zitakulipa gharama zote ambazo umezitumia kwenye hiyo tour. Zinapaswa zirudi. Zinarudi vipi? Unaandaa tour yako. Sasa hivi Cardi B anazunguka kwenye maeneo tofauti.
Davido kamaliza juzi tu mzigo wake ule.
Davido five album na aliweka kabisa schedule pale ya 5 album tour.
Yeah. Yeah, yeah.
Umeelewa eh?
Yeah.
Kwenye mataifa mengi duniani amezunguka.
Yeah.
Na wasanii wenzetu wanapotoa hizo album ama EP, ndio unakuwa wakati wa msanii kushine kwenye industry.
True say.
Twice as Tall ya kwake Burna Boy.
Yeah.
Wakati anatoa una namna ambavyo alikuwa anazunguka.
Yeah.
Album ya Wizkid, namna ambavyo ilikuwa ina Morayo alivyokuwa anaifanyia hizo tour zake na mambo mengine.
Yeah. Yeah. Yeah.
So twende tukachukue pesa zetu once tunapoachia EP ama album.
Yeah. Yeah.
Wito wangu sasa huu ni kwa Marioo, ujio wa hiyo album hakikisha anafanya tour.
Yeah.
Wito wangu kwa Ibraah, hakikisha anafanya tour. Watu wapo, watu wanawamisi wasanii wao mzee.
Yeah, yeah.
Believe me or not, watu wanataka kuwaona wasanii wao. Kwa hiyo hiyo ya kwanza nikasema tukumbushane hapa na tupeane elimu kidogo.
Kweli. Safi. Hiyo iko sawa mwanangu. On to the next one.
All right, so on to the next one. Nipe dakika.
Ibada.